Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video tena kadha wa kadha hapa ambazo zinapostiwa na mimi kasema si mbaya, tahakikisha video zote na kusogezea. Na hapa bwana Juma Lokole ameposti hii video akiwa hapa wananyweshana maziwa. Alafu Juma Lokole tu akaja akasema maziwa yana maana gani jamani kwa wanandoa?
Ndugu zangu,
Mashallah, mashallah.
Baada ya zoezi hilo la maziwa, nimkukaribisha sasa injinia.
Mashallah, mashallah.
Baada ya zoezi hilo la maziwa, nimkukaribisha sasa injinia.
Yakaja akasema kutoa sumu ya wambea. Kwa sababu kwamba muulize best wako Esma Platnumz maana kaolewa karibia mara 9. Kwa sababu kwamba ya kumpunguzia Mama Dangote sumu kali maana uko ana hali mbaya. Yakasema kwamba maziwa tena sijaelewa. Kwa sababu kwamba wewe kipindi bado Diarra hajatoka golini si ulioa? Anasema kwamba kwani hukunywa maziwa? Kwa sababu kwamba maana yake kama unavokunywa maziwa unatoa hadi sumu ya nyoka, basi vile vile yanatoa sumu kwa wambea, wanafiki na wagombanishi wenye fitina. Yakasema kwamba muuliza swaiba wako maana ana ndoa 3 kabisa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mama Ikram ulimnyweshaga tu watu kujua ina maana gani? Kwa sababu kwamba manake ni kuwa mvumilivu, hata maziwa freshi ya kichacha hayatupwi, yanakuwa maziwa mgando. Ndo hivyo hivyo hata ndoa. Anasema kwamba hakuna kuchiti ni kuvumilia. Yakasema kwamba huna akili wewe. Kwa sababu kwamba inasaidia kurudisha bikira. Kwa sababu kwamba Waislamu waje hapa mtusaidie, mje hapa mtusaidie maziwa na maana gani? Yakasema kwamba kuanza kwa baraka na neema katika ndoa na wawe wabaridi na watamu katika tabia na maisha kwa ujumla kwenye ndoa yao. Ufupi, ikawe heri na baraka kama maziwa yanalea watoto mpaka tunakuwa. Huyu akaja akasema umemaliza na akili sana. Sante, sante. So huyu hapa hili ndio jibu kwamba bwana maziwa kwa kifupi ni kwamba ni kama baraka kama yalivyo maziwa kwamba yanalea mtoto mpaka anakuwa. Yakasema pia kwamba sunna ikimaanisha utulivu na ndimi kuwa laini. Kama kuna maana zaidi tutajifunza pia. Yakasema kwamba yanatia nguvu kwa wanandoa watu, kwamba yanatia nguvu kwa wanandoa. Yakasema pia kwamba kuua inzi wa mitandaoni. Yakasema kwamba sasa wewe Muislamu alafu natuuliza sisi shekhe. Anasema kwamba yanaenda kutengeneza manii ili watoto wapatikane kwa wingi. Kwa sababu kwamba sunna Mtume alifanya hivyo pia, mashallah. Kutoa sumu za denda zote alizowahi eti kupigwa nazo kabla ya ndoa. Yakasema kwamba pesa zinazotoka kwani Hamisa ni kwamba pesa zinavotoka kwani Hamisa ni bikira jamani. Kuna wanadada wanatunza usichana wao wako huko mtaani wanasubiria kuolewa. Kwa sababu kwamba ndio maana unaambiwa lilia bahati usililie nyota, kwamba lilia bahati, kwamba lilia bahati na nyota, usililie uzuri. Akasema kwamba anasema kwamba katoa wewe za kwako kwa hao uliowatunza. Huyu okay. Yakasema pia kwamba bado mimi na ya ukwasi. Ana maana gani? Kwa sababu kwamba wewe si ulioa Juma Lokole, kwani hujaambiwa manake ni nini au ulikunywa tu? Yakasema pia kwamba ila Hamisa bwana kavunja rekodi katika mastaa wote hapa Tanzania. Dada ana nyota hatari. Mwezi huu ni wa ndoa tu. Anasema kwamba Hamisa ndoa yake ikadumu milele. Yakasema pia kwamba kaweza, kaweza, kaweza tena. Hongera sana Hamisa kutuheshimisha mishangazi. Leo watoto 2000 walale. Anasema leo ni siku yetu sisi mashangazi. Misa wetu kivutio chetu, tunakutakia ndoa njema. Anasema kwamba na huyu akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba ukualikwa Wolper, so tulia. Yakasema kwamba Mungu akawe nguzo kwake katika hili ameweza. Hii dunia anayoingia ina kila aina ya vitu, ina furaha, ina karaha, ina maudhi, gubu na mengine mengi sana. Lakini ukimweka Mungu mbele au ukamkabidhi awe mlinzi wako wa maisha yako, anasema kwamba hawatapungukiwa na chochote daima. All in all, anawatakia ndoa njema. Ameweza sana, mashallah, so happy for this girl. Huyu akasema kwamba lazima waachane tu, ndoa chawi hawa. Jamani, chuchu zinaniwasha mno, ni Zania Zuchu. Kasa kwamba yani dada, unaonaje kwamba yani dada unaona jana kwamba unaona jana umefurahi sana kuolewa, huenda unajua changamoto za kulea watoto bila baba. Mungu akubariki sana, maana inaonekana maneno yako yanatoka katika ndani ya moyo wako na sio ya kinafiki. Hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Hamisa. Unasumbuliwa na tatizo la uzazi, karibu sana tukuhudumia. Okay. Tumefurahi sana, kupendwa ni raha sana. Tunamkaribisha kwenye hili chama Tamba Hamisa. Kijana wa watu alikuwa anatulingishia mapaji yake, ila ulivo pita nayo. Anasema hata akikunja bukta inapwaya. Yakasa pia kwamba sawa, sawa, ila mke wa Mwijaku leo atalala sebleni, maana Jaku Boy lazima akorome usiku mzima. Yakasa kwamba mkaribishe kweli, maana huku ni no maigizo, ni real life na hadi kwelikweli. Aziz Ki mpila utawale na mke achukue. Anasema kwamba wenye nchi yetu jamani. Huyu akaja akasema kwamba Tanzania 2 Burkina Faso 0, mchezo bado haujaanza. Akafata pesa tu hapo, hakuna chochote alichokifata. Zikiisha pesa kwa Aziz Ki anakimbiwa huyo. Anasema ni mwendo wa Kasongo weo. Akasema kwamba Jux na Hamisa wamewakilisha vyema taifa letu, safi sana. Yakasema pia kwamba Mungu amjalie.